Sasa nimeanza. Na sasa viongozi wa Mwanga nimeanza. Tutaenda pamoja kwa hili mlilolianzisha. Tutaenda pamoja mpaka tuone tunafika wapi. Nimewavumilia, nimewaonyesha unyenyekevu wote na kuwaheshimu. Lakini nyie mmevunja heshima yangu, mmewadharau wananchi wa Mwanga, mmewapuuzia wananchi wa Mwanga. Sasa nitaongelea juu ya wananchi wa Mwanga na nitawatetea wananchi wa Mwanga. Na hapa nimeanza, hii ni clip number 1, nitakwenda number 2, nitakwenda number 3, number 4 mpaka number 5. Nitaweka maovu yenu yote hadharani kwa kitendo mlichokifanya tarehe 24. Viongozi wa Mwanga mmeonyesha dharau kubwa. Viongozi wa Mwanga mmekuwa mkiwadharau sana wananchi, mmekuwa mkiwapuuzia sana wananchi. Wana kero nyingi, wana maumivu mengi wananchi wa Mwanga, wanateseka, wanaumia. Nyie mnawapuuza, mnawadharau, hamtaki kusikiliza kero zao, hamtaki kuwasikiliza wananchi wa Mwanga. Sasa mmeenda mbali zaidi, mmeanza kumkosea heshima hata mkuu wa nchi, mmeanza kumdharau hata mkuu wa nchi ambaye amewaamini na kuwapa nafasi hizo mlizonazo. Alafu sisi tukae tunawaangalia tu. Mmekuwa mkijiuliza Ikongo ni nani? Ikongo ni askofu na ni mtumishi wa Mungu, na mimi ni kiongozi wa jamii, ambapo cheo changu cha kuongoza jamii sijapewa na mwanadamu, nimepewa na Mungu. Hivyo mnapofanya vitu vya kitoto na vya kijinga na vya kipuuzi, sitaacha kuwaambia. Kwa sasa mmekosea mno viongozi wa Mwanga, mmekosea sana. Hamwezi kumdharau rais wetu, hamwezi kumdharau Mheshimiwa Rais. Adharauliwe na watu wengine, lakini sio nyie viongozi ambao mnatumikia wananchi, mnawadharau wananchi, mnawapuuzia wananchi, hamtaki kusikiliza kero zao. Wakija viongozi wakuu wa nchi, mnafanya kila njia kulinda na kuzuia kero wasizisikie, wasisikie yale ambayo anyway, nisiende huko maana nitaenda kwenye klipu ya pili, lakini mtanisikiliza na mtasikia ninachokisema. Nitaweka maovu yenu yote wazi. Lakini kwa sasa kitendo mlichokifanya tarehe 24 ni kitendo ambacho hakiruhusiwi kufanya, wala kwa taratibu za kazi zenu haziruhusiwi kufanywa na mtu yoyote ndani ya wilaya kubwa, wilaya ya heshima, wilaya yenye wasomi, wilaya iliyozalisha wasomi wengi sana kuliko mnavyofahamu. Nyie mmeletwa tu hapa kuja kusaidia serikali, lakini mnayoyafanya ni ya kitoto. Mmeniudhi sana. Mnajua kabisa wazi, ni jambo ambalo linajulikana nchi nzima. Kiongozi mkuu wa nchi anapofanya ziara mahali, hafanyi kwa sababu ya kuja kuwaona nyie. Anafanya ziara kwenye mkoa wowote ule. Hakuna ziara ya Mheshimiwa Rais inafanywa kwa kushtukiza. Vyombo vinakuwa tayari vimejiandaa. Mnapewa taarifa nyie viongozi baada, yani unaweza kuta mna taarifa mwezi mzima au wiki mbili, lakini nyie mnangojea Mheshimiwa Rais anakuja bado siku tatu, mnasambaza barua nani wilayani, mnawakusanya wafanyabiashara wote, eti mna kikao, ana kikao na mkurugenzi. Mmetutumia hizi barua, wamiliki wa vibanda, sijui wanaodaiwa kodi, sijui watu wana nini, mkatutumia hizi barua mkazigawa haraka haraka, na mnajua tarehe 24 Mheshimiwa Rais anakuja. Hiyo ni dharau iliyopitiliza. Mnajua rais anakuja na ndiye mkuu wa nchi na mnamheshimu na ndio aliyowapa hizo nafasi. Mlipaswa msiwasumbue wananchi, msiwakusanye wananchi kwenye makumbi.
Wala msiwaite wananchi kuja kukutana eti wanakutana na mkurugenzi. What the meaning mkurugenzi? Yaani wewe Dedi unaweza ukaandika barua kama hii na unajua tarehe 24 ni siku ya ujio wa Mheshimiwa Rais, alafu unasambazia wafanyabiashara wote wa Mwanga, unasambazia wenye vibanda wote, wafanyabiashara wa vibanda wote wa Mwanga, eti kwa sababu unataka kuja kuongelea mambo ya madeni, madeni ambayo umeshindwa kuyakusanya. Mtu anadaiwa madeni zaidi ya miaka 5, miaka 6, miaka 3, haujawahi kukusanya. Wananchi wanatamani kukutana na wewe Dedi, wanatamani. Sisi hapa, mimi mwenyewe ni mmoja wa wadau wenye maduka hapo stendi na soko la zamani. Wananchi ambao tunatamani kukutana na wewe Dedi, hata siku moja ufanye mkutano na wafanyabiashara. Siku zote unajificha tu ofisini, viongozi wa wilaya mnajificha tu ofisini, hamtaki kukutana na sisi. Sasa Mheshimiwa Rais anakuja kwa ajili ya uzinduzi mkubwa tarehe 24 hapo KCMC, alafu nyie bado siku tatu mnasambaza barua, matangazo, eti mnakusanya wafanyabiashara wote, mnatuka. Tushindwe kwenda. Mheshimiwa Rais anapokuja haji kwa ajili ya kukutana na nyie viongozi, anakuja anataka kukutana na wananchi. Anapofanya uzinduzi, wananchi tunakaa tunaangalia, tunaangalia tunafurahia. Ukiangalia sasa hivi Mheshimiwa Rais amefanya, yani amejenga ile SGR kutoka Dodoma mpaka Morogoro, tayari imeshaunganishwa. Wananchi wote wanatamani tu yani wamuone rais wao kwa mambo makubwa aliyoyafanya. Kwa watu wanatoka Dodoma mpaka Dar es Salaam kwa kutumia SGR. Kwa hiyo hicho ni tendo kubwa sana la kihistoria. Leo anakuja kufungua hospitali ya matibabu ya mionzi hapa KCMC. Wananchi wanatamani kwenda, tunatamani kwenda tumsikilize rais wetu, tusikilize anapozindua, ataongea, tutapata ujumbe gani kutoka kwake. Wananchi wanatamani. Alafu wewe Dedi, eti mkurugenzi, viongozi wa wilaya mnasubutu kuandaa mkutano wa wafanyabiashara wote. Kweli huko sio kumdharau Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais haendi mahali kwa kushtukizia, haendi mahali kwa bahati mbaya. Ni jambo limepangwa na nyinyi viongozi wetu wa mkoa, wilaya, wote mnajua kwamba tarehe 24 rais anakuja. Sisi wananchi tunaweza tusijue, lakini nyinyi mnajua. Inakuwaje tarehe hiyo hiyo, muda huo huo, saa zile zile rais anakuja mkoani? Kitendo cha heshima, badala ya mkoa wa Kilimanjaro tumuheshimishe rais, eti Dedi na uongozi wa wilaya unasambaza barua before 3 days, kabla ya siku 4 tayari mmeandaa mkutano mkubwa. Tarehe ile ile rais anakuja muda ule ule, alafu nyie kwenye ule mkutano tumekusanyika wafanyabiashara wote, wengine wametoka Dar es Salaam, wametoka wapi, tumekuja kukusanyika pale Teachers Center, tunakutana pale, alafu mnamtuma afisa biashara na maafisa biashara waje wakutane na wafanyabiashara ambao tumejaa pale, watu ambao wameshindwa kukusanya kodi, watu ambao wameshindwa, vibanda viko hapo, wameshindwa kukusanya kodi, eti ndio wanakuja kukutana na wafanyabiashara na rais anakutana na watu kuzindua mio. Hiyo ni heshima kweli? Mnatumia hawa maafisa biashara ambao ni ma form 4 failure, watu ambao wameshindwa hata elimu yenyewe, maisha yamewashinda. Alafu mnakuja kutuambia kwamba eti Mheshimiwa Rais anaongea pale KCMC, anazindua mradi mkubwa pale nani kwa ajili ya mambo ya afya, Alafu eti mmetuachia, mmewakusanya wananchi. Ni yale yale mnaoyafanyaga kwa kuwadharau wananchi wa Mwanga, kwa kuwapuuzia wananchi wa Mwanga. Tunalia, tuna kero zote, na viongozi wakuu wa nchi wakija mnatuzuia tusiende kuwaona, mnaweka vigingi kabisa wasijue kero mnazosababisha kwa wananchi. Wananchi wana maumivu, wana machungu. Sasa mimi nitayaweka yote hadharani. Kitendo hiki mmemdharau rais wetu, mmedharau uongozi wetu, mmedharau nchi yetu. Hamwezi, mkimdharau mkuu wa nchi mmedharau wananchi. Na hii Mungu amewafunua, amewaweka wazi.
ili ijulikane kweli wananchi wa Mwanga wamedharaulika, wamepuuziwa, wanakero, wana maumivu, hawana pa kupeleka. Sasa imefika mahali mmemuona mkuu wa nchi anakuja tarehe 24 na nyinyi mmetusambazia barua eti wafanyabiashara wote mkusanyike. Kitendo mlichokifanya ni cha dharau kubwa. Ingekuwa mimi ni bosi wenu, yani nakwambia wote ningewapiga chini. Wote ningewapiga chini. Na hichi ndio kipindi naomba wale ambao wote mnamsaidia rais na mnampenda Mheshimiwa Rais, hawa wafanyakazi walioko watendaji ndani ya ofisi ya halmashauri, japo nitaliongea kwenye klipu zingine, maovu wanaoyafanya na ujinga wanaofanya. Kwa hili kosa hili naomba wawajibishwe wote. Wote wawajibishwe. Haiwezekani mkuu wa nchi anakuja ndani ya mkoa, mkuu wa mkoa amewaambia, amewatangazia watu wote, ofisi ya mkoa imeshazungumza, watu wote wajitokeze kwenye uzinduzi. Mheshimiwa Rais anakuja mkuu wa nchi, alafu nyie viongozi wa wilaya mnawakusanya wafanyabiashara wote. Kwani wafanyabiashara sisi hatutakiwi kwenda kushuhudia tendo la uzinduzi ambalo linafanywa na mkuu wetu wa nchi? Kwani sisi sio wananchi, hatutakiwi kwenda kumwangalia? Alafu mnaondoka nyie wenyewe na magari yenu, kwamba kama alikuja kwa ajili yenu tutafahamu. Sasa mimi ninachofahamu, mkuu wa nchi akitaka kuonana na nyie atawaita. Mtaitwa Dodoma, mtaitwa Dar es Salaam. Na hata akija mkoani Kilimanjaro akitaka kuonana na uongozi wote wa wilaya ana uwezo huo. Lakini amekuja kwenye uzinduzi, anataka kuwaona wananchi. Kazi yenu ni kukusanya wananchi na kutuhamasisha twende tukahudhurie ziara ya Mheshimiwa Rais, lakini sio kutukusanya kwenye ukumbi kutuambia eti kwamba tulipe kodi eti kwa sababu mnataka kukusanya kodi. Kodi gani ambayo imewashinda kukusanya siku zote? Watu wanadaiwa mamilioni ya hela na hamtaki kujua kwa nini hawalipi hizo hela, kwa nini watu wamekataa kulipa, kwa nini vibanda vimefungwa, kwa nini maduka yamefungwa. Ukienda soko la kati vibanda vyote, soko la nani, soko la stendi na nani, soko kubwa, vibanda vingi vimefungwa, vingine vimefanywa store. Hamtaki kujua sababu nini. Mtu ameona bora niache kufanya biashara, nifunge nyumba yangu. Miaka mitatu minne watu hawafanyi biashara. Ukienda stendi maduka yote yanafungwa. Ukienda nani soko la nani, ukienda uwanja wa CD Msuya wote wa maduka yamefungwa. Kwani msijiulize ni kwa nini? Ukienda soko la zamani, lile soko letu la asili, vibanda vingi vimefungwa. Sasa hamtaki kujiuliza, hamkai na wananchi. Wananchi wanapiga mark time kuja ofisini kubembeleza, kuongea na mkurugenzi. Tunakuhitaji, itisha vikao. Hutaki kuitisha vikao, hutaki kuongea na wafanyabiashara. Leo unangojea rais amekuja, alafu ndio unakusanya wafanyabiashara wote. Tunakuja kwa hamu ya kukusikiliza. Watu wameacha shughuli zao wakasema hapana, hata kwenda kule kwa Mheshimiwa Rais hapana. Leo tukaongea na mkurugenzi. Tunaenda tunakuta mtu wa eti nani, tunamkuta huyu mama huyu mwenye dharau kubwa huyu nani huyu afisa biashara wa wilaya na timu yake yenye madharau ambao hawajui hata kukusanya kodi, hawana taaluma ya kukusanya kodi. Wanakamata watu, wanasumbua watu, wananyanyasa watu. Mheshimiwa Rais ameshasema, alishasema na anaendelea kusema kwamba anataka watu walipe kodi, lakini ziwe kodi halali, sio kodi za dhuluma, na hataki kodi ya dhuluma. Mlichokifanya kupambanisha mkutano wenu na mkutano wa Mheshimiwa Rais, lazima mtolee majibu.